Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma. Ikhwani wa akhwati fillahi, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watukufu, wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV. Mameseji yako mengi kweli kweli, bado tupo katika mfumo wetu ule wa kujibu meseji za watu walizozituma. Niliwaambia kwamba tumeni katika WhatsApp zile meseji zenu, msitume kwenye comment. Nendeni kwenye WhatsApp yangu kule, tumeni meseji zenu, tutakuja kuzisoma kwa faida ya watu wote insha Allahu Taala. Lengo na maksadi ile message nitakapokuwa naisoma, nimesema sitaji, hatutaji mtu anapotoka, hatutaji mtu jina lake. Kikubwa zaidi tunachoangalia ni ile faida ambayo tutakayoisema, lengo na maksadi watu wapate kufanikiwa. Alhamdulillah, baadhi ya watu wamepata majibu na wamepata kujua nini kinachowasibu kwa kupitia maswali yale na majibu ambayo tunayauliza. Bila kupoteza muda, leo tunaendelea tena na utaratibu wetu ule ule insha Allahu Taala. Tutakuwa tunafanya hivi vipindi, maana message zinafika zaidi ya 100. Hivyo hivyo tutahakikisha mpaka tunazimaliza zote insha Allahu Taala. Kama hata zitafika mwezi, lakini kila mmoja alichokiuliza ajibiwe insha Allahu Taala. Na vizuri zaidi tuma kwa njia ya ujumbe. Kama una jambo usitume kwa njia ya voice, kwa sababu ikifika hapa mimi ndo nasoma zile message, siwezi na kuwasha voice, inabidi nisome tu kawaida. Alhamdulillah. Mmoja anauliza swali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Maalim Shabani. Mimi nipo na mume wangu, yani yeye yupo na mumewe, ana mashakili ya sukari, inafikia hatua mpaka hawezi tena kumudu tendo la ndoa. Mume wangu ninampenda kweli kweli na siwezi kwenda nje na mume wangu, unanisaidiaje? Mashallah. Mimi kwanza nikwambie ndugu uliouliza hili swali, Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe moyo thabiti na akuzidishie na akupe umri mrefu sana wenye faida na wewe, na kisha Mwenyezi Mungu akuingize peponi pasi na hesabu. Yeye anasema kwamba mumewe na tatizo la maradhi ya sukari, imefikia hatua mpaka tendo la ndoa haliwezi tena. Je, ninamsaidiaje? Mimi nachotaka kukusaidia, nasema jambo la kwanza ashughulikiwe kwanza hiyo hali ya sukari na ajitahidi kufuatilia utaratibu kama madaktari walivyomwelekeza hospitali katika mfumo wa vyakula vile, afuatilie. Pili, ajitahidi pia kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye hashindwi na jambo. Allah Subhanahu wa Ta'ala hashindwi na jambo. Haijai kutokea yani Mungu kashindwa. Inatokea ibilisi anashindwa, binadamu anashindwa, huyu anashindwa, hichi kinashindwa, hichi kinashindwa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kushindwa na hatoshindwa mpaka kiyama kinasimama. Yeye jambo lake Allah akilitaka akisema kun fayakun, kuwa inakuwa. Afanye hayo majambo na atafute asbabu ya dawa hizo za sukari. Yawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanyia sahala na akamfanyia uwepesi wa hilo jambo lake insha Allahu Taala, hatimaye atapata ufumbuzi. Na lingine, kutumia zile dawa za nguvu sio mbaya kwa ajili ya kupata kumkidhia ile haja mkewe, kwa sababu zipo dawa ambazo sisi tunazo ikiwa kama Zaitul Abyad kama hii inatumika pia, hii inatumika kwa ajili ya kuongeza nguvu, ni nzuri sana hii Zaitul Abyad. Anaweza kutumia pia Quwwatu Rajul, tunazo zile Quwwatu Rajul anaweza kutumia pia Insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atamfanyia sala. Nafikiri itakuwa nimenyelewa vizuri. Kama sijaeleweka, basi unaweza ukanifuata tena inbox kuniuliza zaidi na kwa marefu zaidi. Japo swali umeuliza mtu mmoja, lakini ili linakupa ni faida kwa wengine pia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maalim Shabani, alhamdulillah, tunafaidika sana na vipindi vyako. Mimi nipo ghaibuni nafuatilia kweli kweli vipindi vyako. Mashallah, nimefaidika na mengi sana. Mungu akulipe, Mungu akuzidishie kheri. Alhamdulillah, Mungu atuzidishie kheri kwa sote, wa wale ambao mnaofuatilia vipindi na mnaotusapoti hata kwa dua na kwa maneno mazuri. Haya, alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maalim Shabani, mimi na mtoto wangu wa kiume. Nina mtoto wangu wa kiume lakini namuona kama ana tabia za kike. Tatizo litakuwa ni nini? Subhanallah. Yani huyu bwana ana mtoto wake wa kiume na ana umri wa miaka 13, 13, 14, lakini ana tabia kama za kike, yani ile hali yake kama mwanamke. Hilo ni tatizo, wallahi ni tatizo, na wazazi wengi na watu wengi wa hawajui sana. Watu watakimbilia, utasema ana homoni nyingi sana huyu za kike. Wakienda kupima ataambia bana, huyu homoni zake yani haziko balance. Umeona? Yani kwamba zimezidi, ndio maana unamkuta anafanya mambo kama hayo. Watukufu wa Islam, niwaambie jambo, yani ukikuta mtu ana hali ya kike, basi kuna majini special pia. Yani ukienda hospitali, umeshanifahamu, ukienda hospitali wakalishughulikia lile jambo lakini likashindikana, yule mtu hali yake inakuwa iko pale pale, kwa sababu madaktari wana uwezo wa kulitengeneza hilo jambo kisayansi na kitaalamu zaidi, lakini mara nyingine wanachemka, unakuta mtu anashughulikiwa kihospitali na hatimaye siku tatizo linakuwa liko pale pale, tabia zake zile za kike ziko pale pale. Basi ukiona hivyo, mimi nakushauri kwanza nenda hospitali. Ukishaenda hospitali, sikiliza madokta vile watakavyokushauri na kukuelekeza hiyo hali ni nini. Ukiona umekwenda hospitali umefuatilia hilo jambo kwa kina na bado hali yake iko vile vile, basi rudi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao wanakuwa ni majini special. Majini hao kazi yao ni kuwaingilia wanamume wa kibinadamu kinyume na maumbile, ndio wanayewageuza hatimaye wanakuwa kama wanawake. Na hao atakuwa anamfata usiku, anamuingilia kama anamuingilia kinyume na maumbile, ni jini, anamfanya kama mwanamke wake. Hatimaye siku yule kijana anakopo ile hali ana kama anazoea, alafu hatimaye siku anambadilisha, anamtia hofu katika moyo wake, anamtia yani, akiwa na wanawake anajisikia amani, akiwa na wanaume wenzake anajisikia hofu. Hatimaye siku ndipo unakuta mtu mara anakuwa shoga moja kwa moja. Si kila ukikuta mtu shoga basi kakosa tu maadili ya kulelewa, labda kakosa elimu, labda kakosa sijui nini. Hapana, mara nyingine hii hali inatokana na majini ndio wanaosababisha hiyo hali. Kikubwa zaidi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumlilia Mwenyezi Mungu. Kama umekwenda hospitali hiyo hali bado, basi rudi katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, asomewe dua. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaweza kumjalia huyo bwana, huyo kijana wako kubadilika, na wewe mwenyewe pia kutoa sadaka kwa ajili ya huyo kijana wako. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na akufanyie sahala katika hilo. Maswali ni mengi kweli kweli, Allahu Akbar. Muda haututoshi, lakini maswali ni mengi, tutajitahidi. Huyu anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, Maalim Shabani. Mimi maswali mengi sana ya ndoa. Watu mnauliza maswali ya ndoa mengi kweli, yaani yanashabihiana, inaonekana huku kwenye ndoa huku kuna majanga kweli kweli. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, si walaumu, lakini huku kunahitaji kufanyiwa mkazo na kufanyiwa nguvu, kwa sababu ndoa zafa za watu, yani zinakufa ndoa za watu, maskini ya Mungu. Na ndio maana maswali mengi sana na bezi huko. Haya, huyu anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya maswali mara nyingine yanajirudia rudia watu katika kuuliza, lakini mimi lazima niajibu. Yaani inaweza kukuta tunaenda kipindi hiki mtu aliuliza huyu na anauliza huyu na anauliza huyu linafanana, lakini mimi hapa lazima nilijibu kwa sababu wanaosikiliza hii clip mara nyingine sio wote ni wapi, ni wageni, ni wenyeji wa hii channel. Wengine ni wapya, ndio kwanza anaingia anakuta kipindi cha maswali na majibu kwa njia ya SMS. Sasa nakuwa najibu na narudia ili yule mpya naye apate faida. Huyu anasema Maalim Shabani, mimi nikikutana na mume wangu Kwanza nasikia hofu, yani mwanamke huyu itakuwa nasikia hofu. Pili, nasikia kama uzito unakuja kunikandamiza kwenye kifua. Tatu, napata maumivu makali katika hilo tendo la ndoa. Sijui ladha ya tendo la ndoa lipoje mpaka sasa, unanisaidiaje? Allahu akbar. Ukikuta hali kama hiyo, huyu anakuwa ni jini. Ni majini hao, majini ashki ndio wenye mchezo huo. Ni mashetani wa kijini hao ambao lengo na makusudio wanachokitafuta wao ni kukuachanisha wewe na mumeo, alafu yeye aje kuwa na wewe. Ndio maana unakuta ndoa za vijana 80% zinakufa, hazina malezi. Watu husema hizi ndoa za mwendo kasi. Ni mashetani ndio waliotawala pale. Unaweza kukuta mtu anakaa vimada muda wa miaka mingi sana, hawakorofishani. Siku akiamua kufunga ndoa tu, basi haichukui miezi 3 wanaachana. Ni shetani. Sasa hiyo hali ulioniuliza, huo ni mpango wa shetani. Shetani yeye kazi yake ni kuachanisha mume na mke, na wale wanaoishi pasina kuoana, hao shetani yeye hawasumbui. Hata kama anawasumbua ni asilimia ndogo sana kuliko wanavyosumbuliwa wale ambao waliofunga ndoa. Huyu atakuwa ni shetani. Utafute ustadhi wa karibu akusomee maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama uko mbali na sisi, na kama utaweza kuja Ummu Shifa, basi uje usomee maneno ya Mwenyezi Mungu na upate asbabi ya dawa. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi hiyo hali itakuondoka. Ni mashetani wanakuwa wanakuvaa, alafu wao wale mashetani wanakwenda kukuwekea sihiri sehemu za siri. Mume wako akikuingilia tu huhisi ladha ya tendo, bali wapata maumivu makali sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi na Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee huo mtihani. Na lingine kutumia Zaitul Abyad wakati wa tendo la ndoa, unaweza kutumia hii Zaitul Abyad, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu hilo dada yangu tatizo lako litakuondoka. Naam, tunaendelea na maswali. Hili nafikiri itakuwa swali la mwisho. Maswali ni mengi, tutakuja kuyaendelea kwa kipindi kijacho, shay'an fa shay'a, kidogo kidogo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maalim Shabani, tunanufaika, tunajivunia kuwa na Ummu Shifa na Maalim Shabani na kulu nzima. Mashallah, Mungu akujaze heri, akufanyie uwepesi wa majambo yako, kwanza kwa kutusapoti kwa neno zuri. Yani ukisikia watu wananufaika na wewe, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairun nas yanfa'uhum nas, yani mtu bora watu wananufaika na yeye. Anasema tunanufaika, tunajivunia kuwa na Ummu Shifa na Maalim Shabani na kuru nzima na wasimamizi wake. Mimi nipo ughaibuni, alhamdulillah, nifuatilia dua zako unazozisoma na nikazisikiliza, hatimaye matatizo yamenipungua 80%. Allah akupe umri mrefu wewe na wenzako pia. Usimsahau Shemungia. Kumbe Shemungia wanamfahamu mpaka ughaibuni, mashallah. Usimsahau Shemungia. Shemungia bwana, umesalimiwa bwana hapa. Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Dada yetu huyu anasema usimsahau Shehe Mungia, siku Allah akipenda tutaonana. Mwenyezi Mungu awape nguvu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujaze kheri. Watukufu wa Islam, mashallah, tukisema neno kutusapoti, wallahi hatuzungumzii pesa. Yaani mtu akisikia ile kutusapoti, kutusaidia, inawezekana una wazo zuri shekhe, Mwalimu Shabani hapo fanya hivi, fanya hivi, fanyeni hivi, tumieni utaratibu. Inawezekana wazo likawa bora kuliko pesa mara nyingine. Ushanifahamu? Yule mwenye uwezo wa kipesa tumzui, walillahi alhamdu, atatusaidia. Lakini tukisema kutusapoti, basi kufuatilia kipindi pia umesapoti Maalim Shabani Online TV. Ukishare kile kipindi, ukawashare kwenye magrupu huko, kwenye WhatsApp, magrupu ya WhatsApp, magrupu ya Facebook, ukapeleka sijui TikTok, ukapeleka Instagram, yale mafundisho huko ndiko kutusapoti kwenyewe, kwa sababu watu watanufaika na maneno ya Allah na wewe utapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, usikae mbali na simu yako, weka bando lako. Vipindi vijavyo tutaendelea kujibu maswali yote. Yaani siku hizi tunajibu kwanza yale maswali ambayo watu wametuuliza. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada kutokea hapa kituo cha Ummu Shifa. Nyuma ya kamera akisimama vema Sheikh Mungia akihakikisha gurudumu linakwenda vema. Kwa wote kwa ujumla tunasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا.
وهدى ورحمة.